Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, lau ya'lamu almaru baina yaday almusalli madha alayhi, lau engejua yule mwenye kupita mbele ya mtu anayeswali ni dhambi kiasi gani ambazo anazozipata juu yake, lakana an yaqifa 40 khairan lahu, ingekuwa kusimama kwake 40 ni bora kwake yeye, min an yamurra baina yadaihi, kuliko kupita mbele ya mtu ambaye anayeswali. Hii inaonyesha wazi ya kwamba yule ambaye anayepita mbele ya mtu anayesali kuna dhambi kubwa ambazo anazozipata, kuna madhara makubwa ambayo anayoyapata ndani yake. Qala Abu Nadri, amesema Abu Nadri, la adri aqala 40 yauma, sikumbuki kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ni kusimama siku 40 kwamba ni bora kwake kuliko kupita mbele ya mtu anayesali, au shahran, wala sikumbuki kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ni miezi 40, kwamba kusimama miezi 40 ni bora kwako wewe kuliko kupita mbele ya mtu ambaye anayeswali, au sanatan, wala sikumbuki kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ni kusimama miaka 40, kwamba ni bora kwake yeye kusimama miaka 40 kuliko kupita mbele ya mtu ambaye anayeswali. Sasa angalia yale matatizo ambayo tunayojiwekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa jambo ambalo ni dogo tu. Ungemsubiria mtu yule amalize kusali ndiyo utoke ushike safari zako, lakini leo unakwenda kujibebea madhambi na madhara na matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupita mbele ya mtu ambaye anayeswali. Hadithi hii imepokewa na Al-Bukhari kwa nambari 510, Muslim kaipokea kwa nambari 507. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5337. Waqala Ibn Hazm, na amesema mwanachuoni Ibn Hazmi, wattafaqu, na wamekubaliana maulama, ala karahiyati almururi baina almusalli wa sutratihi, juu ya uharamu wa kupita mbele ya mtu anayesali na kupita kwenye sutra ambayo aliyoiweka. Wa anna fa'ila dhalika athimun, na hakika yule ambaye atalifanya jambo hilo akavuka mbele ya mtu ambaye anayesali, basi ajue amepata dhambi. Na leo haya tunayafanya, tunayaona ni madhambi tu ya kawaida, tunaona ni makosa ya kawaida. Mtu anazuiliwa asipite mbele ya mtu ambaye anayesali, lakini kiburi na jeuri kimemtawala, hataki kusikia, wakati yeye ndo anahurumiwa, wakati yeye ndo anasaidiwa aepukane na matatizo kama haya. Nenda kwenye kitabu Maratibul Ijma' ukurasa wa 30 utakwenda kuyapata maneno haya.